Kila ugonjwa nilishika 7.
Kikohozi cha miaka 7.
Pili, nilivyoenda kazini, katika watu 7 walioandikwa majina kuingia kazini, mimi nilikuwa wa pili.
Ulivyokuwa unaniombea mimi katika ile kuniombea na kunifungua, labda yangu kule ndo alikuwa yeye anateseka sasa, yale maumivu anatoka kwangu anaenda kwake, na aliyokuwa ananifanyia hivyo ni mamangu mzazi.
Yeah. Oi, oh.
Wiki moja tu ndo nyumba imesimama, wiki moja
Kwa wiki nyumba imesimama na umeletewa na kitanda na godoro na masofa.
wiki, kila kitu kitanda, koti, godoro, masofa.
My God.
Watoto wanambia baba mko hai.
Jamani, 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 jamani.
Wangapi walikuwepo kwenye mkesha na mimi? Niliona muujiza, nilifunguliwa. Mimi namwamini Mungu amenifungua.
Waambie.
Siku ya mkesha Ijumaa, baba alisema naona watu hapa wanauma viuno.
Oh.
Tukatoka, tulikuwa wengi kweli. Nilikuwa nauma kiuno sana, ninawaka moto, siwezi hata kulala. Mimi wakuteseka, siwezi hata kukaa. Lakini siku ya Ijumaa baba akaniombea. Baada ya baba kuniombea, kuna kitu nilisikia kimepita tumboni kama nyoka, kazunguka hivi kiuno. Baba akaniwekea mkono wake kwenye tumbo langu. Aliponiwekea nilihisi kama napaa. Baba ana moto kwenye mkono wake. Sasa mimi nilikuwa sitaki hata kukusogelea, maana alikuwa anachoma. Kuna mtumishi pale alinishika, nikakimbia, akawa ananisogeza kwako. Mimi sitaki kusogelea maana una moto.
Ni kuna moto iko.
Ndio baba. Sasa ulipokuwa unaniombea, mimi katika ile kuniombea na kunifungua, labda yangu kule ndo alikuwa yeye anateseka sasa, yale maumivu anatoka kwangu anaenda kwake, na aliyokuwa ananifanyia hivyo ni mamangu mzazi.
Yeah. Oi, oh.
Tulipotoka kwenye mkesha ile asubuhi, nikaenda nyumbani nikamkuta mama amelala yuko hai kitandani.
My God. Woo! Umehamisha kwa mtoto, imeenda kwa mama bwana.
Nikamuuliza, nilipofika tu pale nikamsalimia mama, hakuweza kuitika, akaniambia toka hapa mbele yangu, sitaki hata kukuona, mchawi mkubwa wewe. Kaniambia mimi ni mchawi.
Amemtosha, amemtosha. Kwa hiyo ukatoka kwenye hiyo shida ikaenda kwa hiyo mtu.
Naenda kwake, maana alikuwa kwenye mkesha, nikaenda nyumbani. Nimkuta amelala yuko hai hapa anagaragara kitandani.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkuria, mtu wa Musoma.
Safi sana. Barikiwe mwanangu. Wangu imeshatoboza, hakuna shida tena.
Nashukuru baba kwa kuni.
Huyo akae na hiyo kitu kwanza, imshikilie na yeye mpaka aje huko.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shukuru sana. Yaani nakuangalia, yaani sikumalizi baba.
Unimalize mama.
Sikumalizi kweli.
Niangalie bana na wewe nimalize.
Kufika hapa, lakini kila kitu nimekipata.
Umepata?
Kila kitu.
Hebu niangalie kama utanimaliza.
Nadharauliwa. Baba, nimeletewa matirio mpaka watu wanashangaa vijijini. Mpaka watu wanashangaa, mpaka vitanda, mpaka godoro. Yaani baba kajenga sasa hivi nimeacha nyumba ikipandishwa lenta.
Waya.
Nimewekewa jiko na nyumba ya ng'ombe. Nimeacha sasa hivi mafundi, nikasema sikai kabisa.
Mafundi endeleeni.
Kai kabisa, mafundi endeleeni, watoto endeleeni kuwapikia mafundi. Wiki moja tu ndio nyumba imesimama. Wiki moja tu.
Kwa wiki nyumba imesimama na umeletewa na kitanda na godoro na masofa.
Kwa wiki. Kila kitu kitanda, koti, godoro, masofa.
My God.
Shemeji yangu akataka tena kunifungia barabara nisipitishwe hizo matirio.
Hey.
Nikamwambia mimi ni mtoto wa nabii namba 7.
Ndio.
Nikafika pale nikaamua matirio yanapita yote.
Ukasema ngoja mtanielewa. Ngoja niwasomee namba. Nakwambia hesabu namba. Haya, usitoke kwenye malengo yako. Kwenye malengo hesabu namba. Moja ikakataa, wewe nenda mbili. Mbili ikikataa tatu. Tatu ikikataa nne. Nne ikikataa tano. Tano ikikataa sita. Sita ikikataa saba. Na saba ina majibu yako. Piga kelele, haleluya. Karabashaka. Aha.
Shukuru baba.
Kushukuru, nilidharauliwa na shemeji yangu mpaka akaninyang'anya nje. Aliponinyang'anya nje, mimi nikaenda kujenga kule shambani, nikamwambia lakini kama mimi ni mtoto wa namba 7, hata hapa nje hautachukua. Familia yangu watajenga. Sasa naomba unibariki nijenge hata hapo nje.
Chukua upako kwa jina la Yesu. Okay.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Kwanza na ushuhuda wa rafiki yangu ambaye anafanya naye kazi.
Aha.
Yule dada alikuwa kila tukifanya process ya kupaki mbegu alikuwa anakosea sana. Mimi nikamuuliza, kwa nini Monica unafanya hivyo unakosea?
Aha.
Kumbe yule dada alikuwa ana mawazo mengi. Ana mtoto wa mwaka mmoja, mume yuko jeshini, amjali kwa chochote wala kwa lolote.
Yes.
Nikamwambia basi usijali.
Aha.
Twende kwa mtumishi mmoja anaitwa Nabii namba 7.
Aha.
Akaniambia inawezekana Godliver. Nikamwambia inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana.
Aha.
Nikamwambia itakuwa na ndoa mtafunga.
Ndio.
Akaniambia ni kweli. Nikamwambia ni kweli, twende. Jumatano moja tukaja. Wakati tunakuja, baba alikuwa, nilikuja na wasichana wawili.
Okay.
Na wote uliwaombea.
Aha.
Ukamwambia dada una shida gani? Akakwambia na mzazi mwenzangu tuna miezi mitatu hatuwasiliani.
Ndio.
Ukasema unarudisha mahusiano.
Ehe.
Wakati tuko njiani nikamwambiaje? Sasa baba anarudisha mahusiano na hayo mahusiano yamerudi. Wewe ukifika nyumbani anza kumtext. Akaniambia kweli, nikamwambia kweli. Wakati ameshika simu anamtext, kabla hajaituma ile message, mwanaume akampigia.
Aha.
Alipompigia akashangaa kuangalia ni Bakleva anampigia. Akaongea naye, anakwambia nilikuwa natetemeka maana nimeongea naye lisaa lizima na haijawahi kutokea. Nikamwambia huyo ni Mungu wa nabii namba 7.
Oh. Yes.
Mpaka leo mahusiano hayajafa, yani ni wanaendelea wanaendelea.
Mambo yamenyoroka.
Natafuta kazi. Kuna siku nikaja hapa kulikuwa na maombi ya kupandishwa kwa mwanamke, kupanda kwa mwanamke cheo.
Kufanyaje? Yes.
Nikaja hapa nikadondoka, tukapita hapa mbele, tulikuwa tumepanda hapa madhabahuni, tulikuwa watu hao wawili.
Ah. Aha. Hapa.
Mimi nikaenda kukaa pale kwenye kiti, nikampita yule baba, nikakimbia kwa nguvu.
Wawili.
Baba nilipokuja hapa mbele, baba akaniambia nakupandisha cheo katika watu 5, wewe utakuwa mojawapo.
Ah. Okay, watu tano bora kwenye mtaa nakumbuka.
Na mimi na wewe utakuwa mojawapo.
Aha. Ndio.
Niliruka sana, alafu nilikuwa natafuta kazi. Nilitafuta kazi Kisongo. Siku ya pili nilivyoenda kazini, katika watu 5 walioandikwa majina kuingia kazini, mimi nilikuwa wa pili.
Yeah! Woo! Yes, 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 yes. Aha.
Alafu tulipoingia tena ndani, watu wa kuchaguliwa tena kuingia idarani, mimi tena nilikuwa wa kwanza.
Yeah!
Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 12.
Hey.
Siku ya Ijumaa ile mimi nilipoingia kule ndani nilikuwa wa kwanza kuanza kutunga uzi kwenye zile mashine.
My God, huo upako wa Alfa na Omega. Aha.
Nilipoanza kutunga uzi siku ya pili, mimi nikawa nafundisha wenzangu, maana tumeingia wote karibu 50, mimi nikaanza tena kufundisha wenzangu.
Huyo anatisha jamani. Oi, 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 oi. Wewe, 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 wewe.
Ndio mimi hapa.
Isitoshe.
Na pia nilianza kufundisha wenzangu kutunga uzi, alipojua mimi ndo nikaanza kushika pisi na kuanza kushona. Nikaanza kushona pisi 25, yani neti 1, 2 mpaka 25.
Aha.
Sasa hivi nashona pisi 150. Na mshahara wangu nimekuja kuchukua upako na nguvu ya kushona pisi 180.
We! Ndio. Jamani ametoboza.
Uliomba ukawa umesema nasikia nyumba itaungua leo, kuna nyumba itaungua leo.
Ikawa kuna mimi nilisemaje?
Ndio ulisema nasikia kuna nyumba itaungua leo.
Nilisema kwenye maombi naona kuna nyumba itaungua leo.
Ndio.
Ehe.
Lakini niliporudi nyumbani ilifika saa 9 usiku, nyumba ya mama wangu iliungua.
Ndio. Iliungua kabisa.
Sijajua kwa nini imeungua.
Si hiyo kitu. Si ulisikia kuna nyumba inaungua?
Ndio, lakini ndio nikaona ikaungua.
Sasa ukaona ikaungua saa 9.
Cha ajabu, nyumba ya mama wangu ndo hii mimi sasa na mdada, na nyumba yangu imeezekwa kwa makuti, kwa hiyo ni rahisi moto kushika.
Ndio.
Lakini na hiyo nyumba iliyoungua imezidi urefu Lakini cha ajabu moto umewaka, ukuta wote umeisha. Nyumba yangu hata haijaguswa na moto. Yaani
Wow!
jamani, nilishangaa nimekaa mwezi mzima nashtukia tu, kwa nini hii nyumba haijaungua?
Nyumba yako na bibi iko hapo pembeni.
Yaani ni hivi ikidondoka, yaani moto ikidondoka ndio inadondokea. Na cha ajabu hapo moto ilipoungua kitanda changu ndio kiko hapo. Kwa hiyo ingeshika tu kitanda ndio ingetumaliza kabla hata haijaunguza vitu vingine ndani.
Mama mkwe hajaungua, alitoroka.
Yaani ameamka amekasirika, ananiangalia kwa hasira. Nikasema kwani mimi najua ilichofanyika?
Ungemwambia muulize namba 7, maana ndio amekuja kuwasha moto. Oi, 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 oi.
Yaani namshukuru sana Mungu, maana yake kila mtu atakayekuja kuangalia hapo iliyoungua ananiangalia mara mbili mbili. Anaangalia hapo, ananiangalia, anasema ni kwa nini hujaungua? Nikamwambia ni kwa neema ya Mungu tu. Yaani mama mmoja wa hapo akaniambia endelea kwenda hiyo hiyo maombi.
Endelea kwenda hiyo hiyo prayer. Unaambiaje watu kuhusu hiyo kitu ya moto?
Nawaambia yaani hapa msiache kabisa. Mimi nisingekuwepo duniani kabisa kama si maombi.
Haya. Haya. Barikiwe mwanangu, barikiwe sana.
Kila ugonjwa nilipima 7.
Kikohozi cha miaka 7.
Kila ugonjwa nilipima sikuwa na ugonjwa.
Aha.
Baada ya kukanyaga madhabahu hapa, baba akaniombea. Kweli ile hali iliisha.
Hauna tena?
Sina tena.
Kikohozi miaka 7 imeisha?
Imeisha kabisa.
Kabisa. Mpe Yesu utukufu na nguvu. Haleluya. Usimamishe. Mlete kwa huku. Oh. Haya.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom. Haya.
Mimi nina ushuhuda.
Oh.
Mimi nimetumikishwa sana na mapepo.
No.
Kwa hiyo nimepona.
Umeshapona sasa.
Nimepona.
Jamani, nani anamkumbukaga huyu mtoto? Tunakumbuka? Unakumbuka alipokuwa hapa anateseka mapepo? Alikuwaje? Sasa muone sasa hivi ni binti moja kwa moja. Sio bure hata tunashinda hata. Si mnamuonaga hapa? Mnamjua alikuwa kama lakini sasa hivi hata nikiletewa mahali hapa ni sawa.